Ndugu yangu, samahani samahani. Naomba mzigo mpelekee mkeo.
Acha. Jamaa vipi basi sielewi.
Bwana blaza, mimi sijaelewa. Mke wa huyu. Wewe unaleta mzigo unasema mpeleke mke wetu. Yaani sijaelewa kuna nini kinaendelea.
Hapa tu ukweli ambao usiofichika, yule ni mke wangu mimi. Na hata ile ni mimba ni mimba yangu mimi. Kwa hiyo pelekee huo mzigo utampeleka.
Wewe sema salamu mwanangu mtani kabisa. Mwamba mimi sijui sijui pale kama dharau.
Ngoja, mwachie kwanza. Ngoja.
Nakutafuta nitakuonyesha mwanangu. Wewe unanileta dharau mimi.
Nimefurahi sana kuja kwako. Nimefurahi sana. Ila mimi si mkali sana. Na mahala kwenda.
Sawa, hamna shida.
Ila huu mzigo ni wa kwako.
Asante.
Sijali.
Karibu sana.
Asante, asante sana.
Aya, karibu.
Kulikoni hapa? Hizi mwana. Ikiwa kuna kitu nahisi mimi sitafahamu kinaendelea nyuma ya pazia. Nikija kujua. Mwana. Wewe mwana. Njoo. Mwana, naomba uniambie ukweli. Yule jamani nani?
Mimi sifahamu.
Amfahamu vipi? Anakujaje hapa na kukupa kimfuko na kipokea, unaingia ndani huku na kimfuko kile. Mimi nakutana naye mtaani kuna navurugana naye tu, ananizalilisha kule mtaani mimi. Ananiambia hiyo mimba ya kwake pia. Alafu sasa hivi unaniambia hapa umfahamu. Umfahamu vipi? Tuletena fujo huko. Nakuja hapa namkuta afu ananiambia umfahamu kivipi?
Sasa kanipa zawadi, nikatae.
Sasa subiri. Natoka hapa nikirudi. Wewe endelea kuniambia hivyo afu utajua nini nitachokifanya. Na kumtafuta. Wewe tuone, kamua tumwagika damu ya mtu hapa. Nikirudi hapa unieleze kila kitu. Nishakwambia. Ukirudi hapo unieleze ukweli.
Kwangua kwangua na muda shoga yangu.
Hiyo nguo zako laini, nyeupe kabisa.
Samahani mimi
Zimechafika, ulisuka nini? Nilikuwa kidogo kuna mmoja. Afrika.
Hodi wenyewe.
Shemeji. Karibu.
Hapa. Mambo. Habari shemeji yangu, nimekukuta hapa. Sasa shemeji, mimi nimekuja hapa huko nitokako sio swali.
Na nini tena shemeji?
Yaani sio swali kabisa. Mke wangu dada yako mwana simuelewi. Asubuhi natoka zangu kwenye mambo yangu, napita mtaani, kuna kijana makamu yangu ni Mwarabu sombe fulani, kanisimamisha. Mali kaka, safi sana. Nazungumza naye vizuri. Alichokuja kuniambia baadaye ile ni dharau sasa. Anidhalilisha mimi. Nakuja kuniambia ile mimba ya Mwanahamisi ya kwake, yule ni mkewe. Yaani maana yake amemuoa. Sasa sijui mimi ninamhitaji kama mkewe yule, sijui kwangu mimi inakuwaje sasa.
Dadangu Mwanahamisi kaamua kubeba mimba ya mwanaume mwingine.
Yeye huyo. Nimekuja hapa nitumie lugha nyepesi labda kuomba ushauri wako. Sije ningekurupuka, ningefanya maamuzi magumu au ningekuja kuleta tafsiri tofauti mtaani, ningeonekana huyu mwanaume ovyo. Anamwachaje sio labda inakuwaje mwanamke wake katika hali ile? Mjamzito miezi 9, siku yote pale anafanyaje?
Ajifungua kuanzia sasa. Sasa kwa mantiki hiyo itakuwa na nyinyi mnafahamu ila mnanificha. Sasa mimi sijalijia hilo kabisa mimi siku ya leo. Mimi chokoja hapa hii naomba ushauri wako. Katika hali ile dada yako ambayo amekuwa nayo pale na hizi salamu ambazo nimeziona yule jamaa kanionyesha pale mtaani ilikuwa bado kidogo pale tukifuane kifuane kweli, yani tumeshikana shikana yani. Sasa nimerudi nyumbani namkuta tena kasimama nampa kimfuko ambacho yeye kule alikuwa anataka kunipatia mimi eti nikishike eti mpelekee mke wetu. Mimi nikakikataki nikakitupa hapa tukavurugana kweli. Narudi kule namkuta namkabidhi. Sasa hizi dharau hizi.
Sijaona. Alichokifanya dadako hata sio kizuri. Ndio nini kwenda kubeba mimba ya mtu mwingine alipoja mwambie mmewe? Sio vizuri. Usimtetee kisa dada. Mwisho. Kakangu mimi nachokushauri. Kambani huyo mkeo. Nakwambia ukweli. Haiwezekani mwanaume mwenzio aje kukutambia hivi hivi. Kuna kitu hapo sio bure.
Eti
Kabisa. Kaongee naye akwambie kila kitu. Usikubali.
Naona kama vile Mungu kakuweka kakuleta kabisa nikukute pamoja na shemeji. Maneno unaoniambia yameanza kuingia akilini kidogo. Sababu yani mtu hawezi kujiamini vile na kuja hadi kwangu. Yaani mtaani tumesumbuana alafu bado yani namkuta kwangu yani analeta mimi madharau pale alafu yani kajiamini kabimba alafu dada yako ananiambia eti yeye hajui kitu. Sasa subiri. Mimi natoka hapa. Sawa shemeji? Ninaenda mimi kumbana. Kama anavyodai dada hapa kuna ukweli ananificha. Sasa mimi leo hii ataniambia. Sasa
Shemeji. Yule dadangu, yule ni mjamzito, akapenda kufanya fujo, itasababishia matatizo. Naomba kaongelee kistaarabu atakuelewa.
mimi siendi kumpiga, siendi kumpa chochote, lakini nitajua mimi nambana vipi. Ukweli ataniambia. Natoka. Kwa nini? Dada kwa hivi. Asante kwa ushauri. Asante.
Sawa shemeji, karibu.
Ndio nini kwenda kubeba tumbo huku kuja kumsingizia mmewe?
Unaona ukaamua kumkazia dadangu vile?
Sio kumkazia, haiwezekani.
Mimi siamini kama kweli dadangu ameweza kufanya hivi.
Sio bure. Kabisa mtu atokee huko amfuate mwanaume mwenzie amwambie yule mke wangu. Unamtetea. Alafu dharau analeta hadi nyumbani.
Utajua mwenyewe na mambo yake.
Bwana. Bwana. Kama tukubaliana.
Nakwambia sijui chochote.
Wewe una msumbufu. Usinisumbue. Narudia tena mwana usinisumbue. Yaani mwanangu, na ule pale yule jamaa pale tunamletea noma pale ananitoa pale. Mikwala yote unampiga pale vurumai yani pale naachana nawe nenda kwako mimi nenda kwangu. Nafika nyumbani ama hadi siku hapa rafiki anamkuta anampa kile kimfuko ambacho mimi nikitupa pale anamkabidhi mke wangu. Sasa mimi nafika pale napishana naye. Katuliza nikafikiria, sema huyu jamaa kajiamini vipi? Yaani kule biti lote lile nataka kumpiga kabisa lakini bado kaja nyumbani. Hajiamini nini? Nikasema nini? Piga chini. Achana nao. Mimi katika namna kutaka kujua nini kinachoendelea hapa baina ya mke wangu na yule jamaa. Rudi sasa. Umeona namuhoji hivi nini? Ah, mwanamke kwa kidogo yani alileta mazao mazao. Namuuliza hivi hapa anijibu hizi yani. Nataka kumpa kibao rafiki yangu. Jamaa sio katokea tena rafiki hapa kanzuia mkono hivi. Yaani yule jamaa rafiki yangu kama sio mchawi yule. Kama sio mchawi. Yule mzimu au jini kabisa brother.
Yaani kwa maelezo yako ulionipa hapa, hiyo jamaa ni shetani. Yaani sio mtu mzuri hata kidogo. Sasa basi, ukipumbaza hili jambo cha msingi leo hii kabla jua halijazama utafute mganga. Kwa sababu gani unajua nakwambia?
Umenihadisia kile kichupa sio kinini mfuko sio tulikitupa mbali. Hebu shangaa umemkuta nacho nyumbani kwako anampa mkeo. Huyo sio mtu wa kawaida, lazima atakuwa ni mchawi. Jua lisizame ndugu yangu, tafuta mganga. Na kama mganga unajua anapatikana wapi, nione mimi nitakuonesha mganga. Kwa sababu hii moja. Ipo siku utakuja kujikuta wewe tena ndani kule wewe na mkeo mko jinsia moja. Au vinginevyo unajikuta umelala hivi, mwisho wa siku unajikuta kichwa chini, yani mauzauza. Ndugu yangu, nisikilize, mimi ndo mwanao unaobakia, mimi ndo mshauri wako. Tumtafute mganga tumalize, ili ni tatizo.
Mganga ndo tatizo. Nitakulini na waganga kaka.
Nisikilize Dux. Mganga sio kwamba tangu lini matatizo yanapokukuta mganga lazima utamtafuta. Wewe amekukuta haya, huwezi ukapumbazia, ili ni janga kubwa. Mganga ni muhimu ili amalize ili swala lako. Yule jamaa atakutesa, yule ni mchawi shetani.
Nimekusikia jamaa wangu. Maana hakuna namna.
Sikiliza, wewe nenda, alafu baadaye nitafute mimi, nitakupeleka kwa mganga wangu mimi ninayemkubali. Haya matatizo yote yataisha na utaishi kwa mke wako na mke wako kwa raha na mustarehe. Niamini.
Sawa, hakuna namna.
Basi poa, haina noma.
Au baadaye.
Poa, usikose.
Hamna noma kaka. Nakufa mimi.
Wala msikimbie. Msikimbie. Nilikwambia unataka kunionyesha mizalao. Nadhani unijui vizuri. Sasa nitakuja kufanya kitu kibaya hutonisahau katika maisha yako. Na usijisumbue kwenda kwa mtaalamu hata kidogo. Usijisumbue. Utapoteza muda wako bure. Rudi nyumbani. Na wewe na kuweka kimoyo. Sasa kuanzia leo hii baada hautolala mke wako tena mpaka atakapokua. Msikimbie. Mashaallah. Jazakallahu khaira. Kwa nini unaingia katika shughuli ambayo sio kuhusu? Kwa nini uivalia kibwebwe wakati shughuli wala ngoma haikuhusu? Nisikilize. Fanya yako yanakuhusu. Itakuja kukukosti.
Chochote tunakubaliana kingine kwamba mpaka jambo liende, lakini kimya mpaka mimi nakuja hapa rafiki yangu. Haya basi nielekeze tunaendaje?
Sikiza Dux, wewe mshikaji wangu. Mshikaji wangu wa siku nyingi sana. Lakini mimi sikufichi ndugu yangu, yaani umenipata ndio nikupeleke, lakini kwa ndoto niliyoota jana hapana. Yaani siwezi kwenda. Cha msingi tu ninachokusaidia mimi, kupa funguo ya gari hii hapa, kuelekeza yule mganga sehemu alipo, utaenda. Lakini mimi kwa kweli, yani siwezi kukupeleka. Patia tu mafuta ya shilingi ya lita moja, mengine yapo. Yaani hicho ndio cha kukusaidia. Yaani tofauti na hicho mimi sina kingine. Yaani siwezi kukupeleka. Yaani sijui nikwambieje. Kwa jinsi jana nilivyoota ile ndoto, aisee kiukweli.
Ndugu yangu, habari ya ndoto uliyoota na vipi jinsi tulivyokubaliana. Kwani unanikataa kidesign au unasingizia ndoto rafiki yangu? Kwa ndoto isitishie mpango wetu. Ndugu yangu, nimekuelezea matatizo yangu. Ukanishawishi tunaenda mimi na mtaalamu alikule iko vizuri, yani jambo lako limeisha poa kabisa. Mbona niacha ndugu yako naangamia?
Sikiliza ndugu yangu, yaani ile naweza nikasema sio ndoto, yaani nilikuwa yaani naona vitu live, yaani vitu nilivyoviona Dux, yani kiukweli siwezi, yani siwezi. Mimi ugali bado naupenda ndugu yangu. Napenda kuishi na mipango yangu mingi. Leo hii nikupeleke wewe kwenye matatizo? Ah, hapana. Wewe nenda. Fungua gari yako. Huo ndo msaada wangu pekee kama ndugu yangu tulioshibana. Hayo ni matatizo yako binafsi. Sitaki kuniingiza mimi kwenye matatizo yako. Please, kama unataka kweli nikusaidie, nitakuelekeza anapatikana yule mganga. Vinginevyo, okay.
Mimi wewe sio ushikaji. Wewe ndio unanishawishi. Mimi nishakwambia mambo ya waganga na mimi wapi na wapi. Sasa mimi naanzaje kweli? Kama wewe umenikataa, hamna noma ndugu yangu. Fresh. Wewe baki na gari lako.
Nataka nikwambie kitu. Ila usinune, maana yeye uchelewi kama wivu yako mara hivi mara hivi. Jana nimeota ndoto moja nzuri hiyo. Niko sehemu nzuri nakwambia. Yaani sehemu inanukia ina kila manukato.
Pamepambwa, pamepambika pazuri. Alafu kana mwanaume, sasa huyu mwanaume nimemuona. Ni mzuri. Mweupe, shombe shombe nakwambia. Ni mzuri.
Nakwambia sitaki mimi. Anza kukaramia hapo, naambia ndoto zako za kiajabu ajabu na sifa sifa wanaume wako huko. Kwanza matoto sio na sikilize bwana, mimi sipendi mambo yako bwana.
Ndoto yangu jamani.
Yaani mara kumi ungeweza kunisifia mimi hata kwa ndoto za kunidanganya, hujaota kile unasifia sifia hapo mume wangu nimekuota tupo sehemu na mihela maisha mazuri, uko hivi. Kwanza kunisifia wanaume zako hapa hivi ndoto zako sio kwa kichwa na miguu hapa.
Si ndoto tu.
Sitaki sasa. Ungeota basi upo kaburini umekufa. Hapo ungeniambia.
Kaburini.
Sitaki mimi bwana mambo. Sasa sawa. Baadaye tutarudi.
Sogea. Unasikia, unakumbuka ile juzi ile nilipokuhadithia ile ndoto? Unakumbuka kwanza?
Nakumbuka ndio.
Leo tena nimeota niko sehemu nzuri pembezoni ya bahari, nimevaa shela, nimependeza, kuna watu kibao, nimevaa, nimependeza. Watu nakwambia wana nini, wanacheza muziki, wamevaa vizuri kama shughuli fulani maustadhi, yaani ni kuzuri. Sasa mbona unakunja sura?
Sasa hivi sikuelewi ndoto zako ajabu hizo. Alafu ikawaje?
Yaani kitu kama hicho, yaani kama harusi fulani hivi yani.
Alikuwa anakuoa nani?
Sura mkaka nakwambia.
Ya, sana ndoto yako ajabu ajabu hapo. Unamtia gani?
Kuna mpya. Yaani nimechoka hapa, sijui tena nikwambiaje. Nimeenda hospitali, si unajua mambo ya kuumwaumwa kule. Nikaamua nipime vipimo vyote. Cha ajabu naambiwa nina mimba
Zuri, sasa tatizo liko wapi hapo mke wangu? Hilo ni jambo zuri bwana. Ndio familia sasa inaongezeka ongezeka. Msee kuona watoto hapo sumbua.
ya miezi 5.
Mimba. Sana.
Ni hayo maajabu. Miezi 5 sijajisikia kichefuchefu, sijaisikia chochote. Yaani hata ile dalili ya mimba sijaisikia.
Wewe mwanamke unanificha, umeona? Unanificha. Hili jambo lote bwana, lifahamu vizuri. Wewe hata tatizo lako wewe msiri msiri sana. Yaani mambo yako yale msiri msiri tu, pepe na ukorofi. Umeona sasa unaona unifiche jambo hili leo hii tumekaa hapa. Akunifanyia wazungu wanasema surprise.
Mimi nakwambia niko serious, sijui chochote. Na dokta ni wamenisema. Wamenisema eti kisa sijaanza kliniki mapema. Sasa mimi nilikuwa najua.
Madaktari wao wanadai nini sasa, wanataka nini, wanasemaje?
Wamenisema kuwa sijaanza kliniki mapema.
Sasa jambo dogo wewe kimsingi fuata utaratibu wao wanataka wewe ufanye ndicho ukifanya. Alafu huko mbele ya safari tutajua.
Haya ndio hicho.
Mtoto atakuwa mtoto wa maajabu.
Na maajabu vipi sasa?
Yaani wazungu wanasema atakuwa maana sio msumbufu, ana akili nyingi wewe.
Labda.
Sasa
Mama, ulikuwa wapi? Mtu nzima leo sija kuona, na unajua kabisa mimi hali yangu. Unajua nahitaji faraja yako sana. Kwa nini unanifanyia hivyo? Mume wangu.
Usiingilie yasiyokuhusu. Fanya. Ukiendelea kutafuta vitu ambavyo
Vipi?
Nimeota.
Umeota? Umeota nini?
Wakati nimelala, nimeota kuna mtu anaingia ndotoni.
Ah.
Jana wakati namsuka shoga yangu, alikuja shemeji yake. Sasa akawa anahadisia kuna mambo. Sasa yale mambo nahisi na huyu mtu aliyenifuatia ndotoni anafanana.
Sikiliza mke wangu nikwambie. Maana siku hizi ushaanza kujihusisha na matatizo yako. Hakuna tatizo lolote. Sikiliza. Saa hizi usiku. Inawezekana hizo ni ndoto. Sasa cha msingi wewe lala, kesho tutajadili vizuri. Sawa? Haya, lala.
Shoga yangu. Kilichonitokea jana usiku wakati nilikuwa nimelala, yani alikuja mkaka kabisa ndotoni. Unakumbuka jana wakati tunasukana pale?
Ndio nakumbuka.
Alikuja ile shemeji yako akawa anahadisia sijui nini nini na mkewe. Sasa vile vyote alivyoviongea huyo mkaka alivyokuja, yani kanikanya vyote.
Yaani hivyo unavyoniambia shoga yangu, nilikuwa nataka nije nikwambie, sema tu wewe yako umeniwahi. Sasa mimi mwenzako sijaota, yaani nimeshtuka usiku, ni mtu kabisa kanijia, amefanya kunikanya hivi kwa mdomo. Ila nikupe siri moja, nasikia dada yangu amepewa mimba na jini.
Usiniambie.
Ndio hivyo, ila naomba iwe siri, mwambie mtu yoyote.
Mimi huu mdomo wangu nimekoma.
Yaani ndio hivyo, maana tukisema tumfuatilie tutapata mabaya. Kwa mimi sasa hivi hata shemeji yangu aje asemaje, sitachangia mada za ya aina yoyote.
Yaani jana usiku kama sio shemeji yako kunituliza, sijui hata ingekuwa.
Odi. Asante dada. Nangu nakuomba kidogo. Mimi dada yangu kuja hapa ilikuwa kubwa, yani kila leo. Yaani sasa iliyofikia sasa mimi nashindwa kuvumilia. Yule jamaa ambaye adai yeye anahamisi mke wangu mimi wifi yako, yeye mke wake. Na ile mimba anasema ni ya kwake. Umeona? Sasa hiyo yote 9, 10, namna yule jamaa ninapokuwa nakutana naye katika mazingira, yani sielewi yule jamaa ni jini, mzimu, shetani, yani sielewi kwa kweli, yani nakuwa nachanganyikiwa, yani napata matatizo, yani sielewi, yani na msongo wa mawazo.
Hilo swali chini. Maana ukizidi yani kujitia itakuja sana kitu. Maana utakuja kwa na msongo wa mawazo, utakonda hatima yake utakuwa kama chizi. Ila mimi nitaenda.
Kishafika kule nitaongea naye wifi yangu, nitampeleleza kuwa nitakuja kuambia.
Kwa umenisaidia sana. Sababu haiwezekani yule jamaa. Yaani vile hata ukicheki wiki yako anapokuwa ananiambia kuhusu sijui ndoto zake. Yaani mimi nikivuta picha taswira japokuwa namkalisha kalisha lakini naona anamuelezeaga yule yule kwa kuna kitu. Ni picha vile lakini naona kwa Hamisi mimi nafahamu vizuri yule jamaa kwa kweli ni yaani mimi naona sio binadamu. Yaani kwa hiyo nisaidie.
Mimi nitatoka hapa nitaenda. Itavyokuwa nitakwambia, nitafika nitamdadisi na nitampeleleza. Itavyokuwa kakangu. Ila hiyo sikuondee, upunguze mawazo, sitaungana gari bure. Ila mimi nitaenda.
Jitahidi. Nateseka sana kupungua. Inabidi tuishi.
Naona
Hii nyumba pia sasa hivi wapi? Mimi nakuachia wewe.
mimi nitaenda kaka.
Natoka sasa hivi. Lakini nategemea mazuri kusikia kutoka kwako.
Yaani hapo ukitoka tu na mimi
Wifi. Yaani kama Mungu tumekutana hapa. Yaani mgundo nilikuwa nakuja kwako.
Unasemaje?
Na mazungumzo.
Mazungumzo gani mimi na wewe?
Wifi yangu, nimesikia mjamzito na mazungumzo
Mjamzito? Hivi unavyoniona mimi hapa nina mimba? Nina mimba? Umeniona nina dalili hapa ya mimba? Nipandishe mpaka jua, nipandishe. Nina mimba hapa? Nina mimba? Mtu mbona mbea wewe? Umetoka huko kwenu kunifuatafuata, yaani unapenda kunifuatilia fuatilia. Wewe fi una mimba. Mimba umenipa wewe? Umenipa wewe? Hem, kaa kwenu basi ufuatilie na ya kwako. Mbona uko hivyo wewe? Hapo sikiliza mtoto. Usicheze na mimi. Usicheze na mimi. Sina mimba. Nenda kawapasha wenzako. Na sitarajii pia atakuwa na mimba.
makubwa.
Mimi ndicho kilichonileta hicho.
narudi hapo.
Hicho jili.
Kaka. Kaka, mbona uliniambia ana mimba? Lakini mbona nimemkuta ana mimba?
Wewe tumbo kubwa lote lile ni mtu wa leo wa kesho afu anaambiana mimba na makengezi.
Kaka.
Anaambiana mimba maana yake.
Kaka, ana tumbo kama langu.
Flat.
Ili balaa.
Yote 9, 10 kaka. Alivyonicharua leo hivi. Alivyonitukana. Sina hamu. Yaani sina hamu kaka. Yaani kama anijui alivyonichorua alivyonitukana.
Sasa itakuwaje?
Mbona kabadilika vile? Hivi kaka, kwani mimi sikushauri?
Sikiliza.
Twende kwa mpiga.
Unajua hilo jambo nishakulifikiria na nikaa naliendea sasa. Lakini yule jamaa yule jini yule mzimu yule aliniblock nikanizuia njiani. Kata fulani yani hapo kila mtu na njia yake. Msitaki kabisa kusikia mambo kwa mtaalamu wako. Bora iwe hivi hivi kuliko kuna kwenda kuelekea huko.
Kaka, mimi ndo ninakwambia nina mganga wangu kaka wewe kidogo. Kaka tunaenda. Wewe usikuzuia njia, sisi tunafika mpaka sehemu tunataka kwenda. Kaka, wewe mganga wangu kiboko. Twende.
Mimi wala sikubaliani na wewe.
Kaka, shida zako zote zitaisha.
Jamaa wewe.
Basi mimi nitakufutia asubuhi kaka, twende.
Labda wewe njoo wewe pale nyumbani, unishike mkono. Utakalotokea huko njiani wakati tunaenda wewe mwenyewe utashuhudia, alafu tumuone sanguva wewe mtaalamu wako. Wewe ongea, mimi nitakusubiri pale. Lakini useme eti mimi nije huko nikufuate twende huko. Ah, hapana.
Jivunje moyo kabla safari hatujaianza. Mimi kesho asubuhi nakupata, itakokuwa tutajionea hiyo changamoto kwa njiani. Lakini kwa mganga anavyomwamini, yaani kama mpiga simu unakuja. Tunafika mpaka sehemu tunayoitaka.
Naona.
Mimi asubuhi nitakufuata.
Sawa.
Nitakuja. Kaka. Lala. Ndio nimekufuata kaka, twende.
Kwenda wapi?
Ile kama masiano nimekufuata tuondoke.
Ondoka. Toka.
Unajua nichanganye.
Sikia kuna shida. Toka.
Twende.
Kwenda wapi na mimi wewe asubuhi yote hiyo mwanamke unatoka kwako unakuja kwangu mimi asubuhi yote unafanya.
Kwani mimi tuliongea saa ngapi?
Toka.
Kwa kaka mimi michezo cha kazi zangu nikafika hapa nikakufuata wewe. Kwa hiyo mangu mimi niponza.
Kwa hiyo nitakubagua. Ondoka. Ondoka. Toka, toka.
Mimi naenda kisu kama mambo yako usinishirikishe.
Kwenda huko.
Ah, mimi naenda. Unajua kwa shida zako usiniambie.
Kwenda. Bash.
Unajua nimekuta muda mrefu sana unatembea huko na unaingia peke yako.
Kakangu wewe. Na kakangu kanitibua kanivuruga. Jana kaja nyumbani. Alipofika tu nyumbani akanambia, dadangu nina shida moja mbili tatu. Mke wangu ana mashetani, sijui ana majini, sijui. Nikamwambiaje, kaka nitakufuata nikupeleke nini kwa mtaalamu, mimi na mtaalamu wangu. Yupo wapi? Yupo kisijui, mimi nitakupeleka. He? Nafika sasa ananitukana mitusi, ananichapa kama nijui tena, kanizalilisha kakaangu, kanizalilisha.
Pole sana. Na labda tu mimi nikushauri kitu. Unajua kama mtu unamwelekeza jambo la msingi kwake, alafu anashindwa kulielewa, haina haja kupoteza muda wako.
Yaani hapo ni sana kupoteza muda wako bure tu. Kwa cha msingi fanya mambo yako. Achana naye.
Yaani kakaangu kuna kilichobaki. Maana si kama wema wangu mimi umeniponza. Basi angeniambia nisimfuate.
Ni kweli kabisa. Mimi nakushauri tu kwamba wewe nenda kafanya mambo yako. Ila ipo siku atakugundua.
Hilo ndio jambo la maana. Basi asante kwa ushauri wako.
Usijali.
Mungu akupatie siku njema na hela.
Karibu, karibu sana.
Odi. Sasa nimekaa kule nasubiri kutokea hautokei. Mimi mbona nikufuate hapa? Kulikoni?
Toka. Nimesema toka.
Kwani tulikubaliana vipi?
Pita nyumba ngapi mpaka umefika hapa? Unataka nini hapa? Nimesema toka.
Jana tunakubaliana asubuhi hapa utanifuata. Mimi kufuata hapo kuuliza kwamba kwa nini hujatokea, kuna tatizo gani mpaka nipata wasiwasi wewe dada yangu, nakuja unaniambia tena nitoke.
Wewe uelewe? Nipo kwangu, sitaki kelele. Alafu nimekwambia toka, unanoji maswali. Nimesema toka. Nimesema toka. Wewe uelewe? Tena siku nyingine hapa usije uone kama kituo cha polisi. Tena hapa usije tena, marufuku. Siku nyingine nikikuona hapa nitakuja kufanya kitu kibaya. Tena usije tena hapa. Nimepata nini kutana nini? Umpita nyumba ngapi hapa umefika hapa?
Najua utashtuka sana siku ya leo. Nilikwambia kila siku ukanidharau. Lakini leo nadhani utathibitisha kupitia macho yako mwenyewe. Mimi naitwa Suleiman kutoka ufalme wa Ujinini. Mimi ni Jini Suleiman. Na kuhusu yule mke wako au mke wetu, kwa kifupi tu nikwambie yule ni mke wetu sisi sote. Na hata ile mimba au ujauzito ni ujauzito wangu mimi. Sasa leo atajifungua mke wetu, lakini nitamchukua mtoto tu tuondoka naye, ila mke wako au mke wetu nitamwacha akiwa huru kabisa. Kwa hiyo nenda, mimi nakuja.
Bwana. Bwana nifungulie. Bwana nifungulie mwana.
Usiwe na wasiwasi wala usijali. Unakumbuka nilikwambia kuhusu mke wako atakuwa ajifungue? Leo ndio anajifungua. Leo ndio siku yake ya kujifungua. Na ndugu zangu hapo ndani wanamzalisha. Kwa wala usiwe na wasiwasi. Kikubwa sasa, kaa pale nisubirie, usitoke pale. Usitoke pale, nisubiri, nitakuita. Sawa? Mke wako atajifungua, na kwa bahati nzuri mtoto ndugu zangu wamekuwa naye. Kwa kuhusu hilo wala usiwe na wasiwasi. Niwatakie tu maisha mema, maisha salama, na kuweni na amani kabisa. Na kama nitajisikia au nikijisikia kuwatembelea, nitakuja kuwatembelea. Usijali.